Son. Asante. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Thank you, Jesus. Narudi, narudi kutoka mbali. Bwana rudi, rudi. Tukiwa tumetulia uweponi mwa Bwana. Lord, I worship you. Mimi ni nani usipokuwa ndani yangu? Father, we bless you. Unitumie tu kama chombo. Siwezi lolote, siwezi chochote. Napungua uongezeke. Kalabo shede badashea. Rimayanda bada bada basaya libish. Inua mkono wako mmoja mbele za Bwana. Mara nyingi tunaingia katika nyumba ya Mungu tukiwa na matarajio mbalimbali, lakini kunatokea roho ya kudivert kile Bwana anapanga kukifanya. Tumeinua mikono yetu mbele zako. Sema, Bwana Yesu. Kama unamwamini Yesu aliye hai, unaweza kuinua sauti zaidi ya hapo. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo natubu dhambi na makosa nilizozifanya kwa kujua na kutojua. Mchana wa leo dhambi yoyote itakayosimama katika anga yangu na kuzuia muujiza wangu, ninaitubia sasa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu iliyo na uweza wa ukombozi, wa utakaso na wa msamaha, ikanisafishe, ikanisafishe, ikanisafishe. Na kuamini Yesu unayetenda. Pe Yesu makofi mazuri. Bado hii mic haijanipatia upeo ule ninapendaga. I don't know what's the problem, or it's a form of equalizing. I don't know whether. Praise Jesus. Yeah. Sasa usiguse pengine hapo. Hapo ni sawa. Bwana asifiwe. Majina yangu kwa wale wasionijua, naitwa Apostle Alex Wambua. Ni mtoto tu mdogo kukuliko, mtoto sana. Ni kijana pia, lakini pia ni mzee. Namshukuru Mungu wa neema aliyepea neema mtumishi wa Mungu Joseph pamoja na mke wake Agnes kwa kunikubali. Si kila mahali unaenda ukubalike. Bwana asifiwe. Manake ni kwamba kama wamenithibitisha, basi mbingu imenithibitisha pia. Nishukuru kwa sababu ya somo la kwanza. Mungu ambariki mtumishi wake sana. Bwana asifiwe. Lakini pia nishukuru kwa sababu ya somo la pili kwa habari ya toba. Kwa kweli ni ukweli kabisa, pasi na toba hakuna uponyaji. Bwana asifiwe. Ninashukuru maana masomo haya tumekuwa nao, nadhani ni Ijumaa hapa, Na tukaona ndio mmoja wapo au ni mlango ambao shetani anautumia kunyonya nguvu za Mungu ndani yako au kufyonza nguvu za Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Nimekuwa hapa toka wiki hii, nahisi kama sijakosea Jumanne hapo, na nimekuwa nikimuona Mungu sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Nashukuru nyinyi ni watu wa maana sana, nyinyi ni watu wa baraka. Geukia mwenzako mwambie wewe ni mtu wa baraka. Naomba nikuahidi kitu kimoja, sitakuchelewesha. Mtoto yule kama atatulizwa itakuwa ni utukufu kwa Mungu. Yes, Bwana asifiwe. Maana tunataka tuingie sasa katika nafasi nyingine ya tatu ya kukutana na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Natokea maeneo ya Holili, japo mimi Mkenya mwenzenu, natokea Holili Kibanda Faida, ndipo ninapolichunga kusanyiko kama hili la Mungu, na nahudumu na ushirika au ministry inaitwa Calling Church of Christ. Sijivuni kuwa founder wa hiyo ministry, lakini ninachojivunia ni kwamba jina langu limenakiliwa kule mbinguni. Bwana asifiwe. Nimejifunza kunyenyekea kwa hali yoyote ile. Kristo ainuliwe. Maana unaponyenyekea ndipo unapoinuliwa. Ukijiinua basi unashushwa. Ndio Yesu akasema ya kwamba yeye ajikwezae atafanya nini? Atashushwa, lakini yeye ajishushae atakwezwa. Kwa hivyo nishukuru Mungu kwa sababu yako uliyefika hapa. Wiki iliyopita ile ingine nilikuwa na revival hapa na tukabarikiwa sana. Lakini pia kuna mambo ambayo hatukuyakamilisha. Bwana asifiwe. Na Mungu alipenda nikuje huku tena. Bwana asifiwe. Lakini pia kwa kumuhimiza mtumishi wa Mungu Joseph, kwa ratiba yangu nisingelikuja kwangu mimi kwa sababu sijawahi penda. Bwana asifiwe. Sijapenda au sijawahi jifunza namna hiyo. Lakini kwa sababu Mungu kapenda iwe hivyo, basi mtumishi wa Mungu kawekwa shauku ndani yake na akanisii sana. Nikaahirisha mkutano niliokuwa niwe nao Kariakoo kule Dar es Salaam. Lakini nikasema nikuje kwa ajili yako wewe ambaye kuna salio ilisalia ndani ya maisha yako, na Bwana anataka aliondoe. Sema amina. Haleluya. Chochote kitu kitokacho kwa Mungu kidumu ndani yako, lazima mlango wa toba uwe upo wazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini pia ni lazima tuwe na imani, manake Ezekieli nabii wa Mungu kachukuliwa ni Roho Mtakatifu katika upeo wa anga fulani, akapelekwa mahali pasipowezekana, manake mahali hakuna kitu, na akaulizwa kama inawezekanaje kama kitu kiwepo na hapa akipo. Ndio maana Bible inasema yapo matumaini kati ya mti mkavu uliokatwa kuchipuka tena. Si lazima mvua inyeshe, si lazima unyunyuziwe maji, lakini hata kwa harufu kuna vitu mbingu inaachilia wakati unapoamini na imani ifanye kazi. Ni lazima ukubali moyo wa toba. Sijui kama tunaelewana. Kristo Yesu alikuwa mtakatifu sana, hajawahi shiriki tendo lolote lililo baya, manake alikuwa ni Mungu, lakini alipenda na alitambua kwa habari ya toba. Na ndiyo maana tunaombanga sala kuu mara tatu mara saba, ukisema Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ukiendelea na kipengele hapo, ataongea kwa habari ya msamaha, maanake ya kutubu. Sema amina. Haleluya. Kile kinachosababisha maisha yako yanakaa mahali pamoja ni kwa sababu umeufunga mlango wa toba, haupendi kutubu. Nilifundisha siku moja somo hili na mtumishi wa Mungu huyu ni kama alikuwa katika diary yangu, because what he has been teaching this morning ni kile nimekuwa nikifundisha kule Tanzania, na nikawaambia ya kwamba Wakristo wanafanya makosa lakini hawatendi dhambi. Sijui kama tunaelewana. Unapotubu maanake kuna kosa. Kosa ni uovu. Uovu ni chochote ulichokuwa unajua. Methali 29:1 anasema aonywae mara nyingi hushupaza shingo yake, Lakini mwisho wake akatazamisha na akavunjika. Na maandiko yanasema anapovunjika hawezi pata toba tena. Ndiyo maana mtumishi wa Mungu akasema kama hautajifunza toba, manake unajitayarisha kufa. That is not my message this afternoon. But my message is, nitahubiri dakika chache mno sana. Ninakuahidi hilo, just a few minutes. Halafu tuingie katika operation. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana amekuwa akinena nami toka siku za revival, lakini pia nilipokuja hapa kwa kweli kuna kitu Mungu alikuwa ananisukuma nacho, na hata nikiwa hapa Bwana akaongea pia kwa habari ya jambo fulani. Bwana asifiwe. Nataka niongee kwa nguvu ya kuzalisha maono, the power to produce vision, the reproduction of vision. Nguvu ya kuzalisha maono. Dakika 15 peke yake natumia, lakini pia tuwe na dakika kama 25 za ukombozi. Nguvu ya kuzalisha maono. Maono ni nini? Maono ni picha halisi inayoonekana ni mtu ndani yake, inaonyesha taswira ya kesho. Nimeongea kwa haraka. Nasema maono ni picha halisi. Maana ya halisi ni picha dhahiri. Wapo watu hapa wako na maono makubwa. You need a vision ya kukaa kwako badala ya kulipa kodi. Manake ni maono. Lakini pia katika maono haya kuna picha fulani unaiona. Wapo watu hapo usafiri katika ulimwengu wa roho na wakajikuta wanahubiri kwa makongamano makubwa, wengine wakajikuta wamekaa mpaka na maraisi, wengine wanakaa na watu wakubwa. Manake ni picha inayoonekana ndani yako ambayo mwingine hawezi iona. Ndio maana Bible inaniambia yeye anajua mwisho kuliko mwanzo. Manake ni Mungu ana maono. Ndio ananukuu maneno haya akisema pasipo maono taifa hujizuia, lakini yasikosekana mashauri ili taifa huangamia. Kwa nini liangamie? Kwa sababu haina maono. Maana ya kuzuia ni kusitisha. Hakuna watu mna maono hapa, lakini imekosekana nguvu ya kuzalisha yale maono. Shetani hapambani na maono yako. Shetani anapambana na nguvu inayosababisha maono yatimie. Ndio maana anaruhusu usomeshwe, ndio maana anaruhusu upate kazi, lakini kile hawezi ruhusu ni wewe ubadilishe namna ya maisha, ni wewe ukae tu katika utumwa. Unajua kuna uhuru wa kipimo, lakini kuna uhuru wa milele. Yesu anaongea, anasema mtajua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Nizimia hii fan. Hii hapa. Nguvu ya kuzalisha maono. Maono ni mwisho kabla ya mwanzo. Alipokuwa na maono haya, mtumishi wa Mungu Joseph bila shaka alikuwa anaziona picha. Sijui kama tunaelewana. Hata wewe kwa hapa kuna wale mna maono ya kununua plot na viwanja, ya kuanzisha na kampuni na biashara. Ili hiyo kitu itimie, lazima kuna picha fulani unaiona. Hata mimi nikiwa hapa nina maono makubwa. Nina maono ya kuhubiria mataifa yote. Nina maono ya kupanda angani nikalie ndege nihubiri habari za Yesu hata kwa South Korea huko. Manake ni picha ninayoiona. Lakini shida sio hiyo picha.
Shida ni nguvu ya kulitimiza hicho unachokiona. Na hapa ndipo shetani ambapo anaweka watu speed governor. Huyo mtu Januari kiingia anakuwa na ratiba vizuri na platform ya kile atakifanya katika mwaka huu, lakini inapoendelea shetani anamnyima nguvu. Manake that power, manake the ability. Niliongea siku ya Ijumaa nikasema hapa kuna tofauti ya idea na ability. Bwana asifiwe. Haleluya. Maono. Shetani anapigana na maono yako. Ndio maana wakati unapanga kufanya jambo, Bible inaniambia shetani huja na kuzuia. Praise Jesus. Hallelujah. Nini maana ya kwamba mpingeni shetani naye atawatoroka? Maanake mzuilieni shetani na yeye atatoka kwenu. So the power to produce vision in you is so important than the vision itself. Because vision without power of completion or power to complete what you have started, it is more important. And that's why destiny is not only the beginning, but it is the end. Let me assure you, tonight the Lord is going to visit you. Usiku wa leo Bwana atakutembelea, kwa sababu mapepo huja usiku na wakaaboti kile kimewekwa ndani yako ni Bwana, lakini utapokea nguvu itakayosababisha mambo yako yaende vizuri, maono yako yatimie. Maono yanakosa kutimia kwa sababu huna ile nguvu. Exodus chapter number 1 number 15. Exodus chapter number 1 and number 15. Msaidie na kipaza sauti yule. Kutoka sura ya kwanza lakini mlango wa 15.
Kutoka 1:15. Kisha mfalme wa Misri akasema,
Yes. Kisha mfalme wa Misri akasema,
na wazalisha wa Waebrania,
na wazalisha wa Waebrania.
mmoja jina lake aliitwa Shifra
Mmoja jina lake aliitwa Shifra,
na wa pili jina lake aliitwa Pua.
wa pili aliitwa Pua.
16. Akasema, wakati mzalishapo wanawake wa Kiebrania
Akasema, wakati mnapowazalisha wanawake wa Kiebrania,
na kuwaona wakati kuzaa,
mkiona wamekaribia au wa katika kuzaa, maanake kwa lugha ya kiheshima kujifungua.
ikiwa ni mtoto mwanaume
Kama itatokea ni mtoto mwanaume basi uweni,
basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke
bali kama ni mtoto mwanamke wa kike basi aishi.
na aishi. 17. Lakini wale wazalisha
Lakini wale wazalishaji walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama ilivyo amri ya mfalme na mfalme wa Misri Farao,
walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakahifadhi uhai wa wale wanaume.
lakini wakahifadhi uhai watoto wa kiume.
18. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalishaji
Mfalme wa Misri akawaita wale wazalishaji mara ya pili na kuwauliza,
na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili
kwa nini mnakengeuka amri yangu na kuhifadhi watoto wa kiume
na kuwahifadhi watoto waume wawe hai?
wawe hai?
19.
19.
Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania
Ni kwa sababu kama Biblia ni yako na si ya jirani, underline hiyo mstari. Ni kwa sababu hawa wanawake wa Kiebrania
si kama wanawake wa Kimisri,
sio kama wanawake wa Kimisri,
Kwa kuwa ni hodari hao,
Maana hao watu ni hodari, nao huzaa
nao huzaa kabla mzalisha haujapata kuwafikiria.
kabla mkunga aja atakaribia.
20. Basi Mungu akawatenda mema wale wazalisha,
Mungu akawatenda mema wale wakunga,
na hao watu wakaongezeka sana,
watu wakaongezeka Israeli,
wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi.
wakaendelea kuzidi kuwa na nguvu.
21. Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha
Ilikuwa ni kwa sababu ya wale wakunga, maanake wazalishaji walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia njia.
walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba. 22. Kisha huyo Farao akaagiza watu wake
Farao akaagiza watu, ameachana na wakunga, ametengeneza sasa watu wake.
akisema, kila mtoto mwanaume
Akisema mtoto yeyote wa kiume atakayezaliwa mtupeni mtoni,
atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamuhifadhi hai.
mtoto mwanamke mtamuhifadhi hai. Thank you. Seated. Nguvu ya kuzalisha maono. Anatokea mfalme Farao. Kusudi la Farao kutokea ni upinzani wa wanawake wa Kiebrania. Farao na watu wa Waebrania ni kama magharibi na kusini. Farao analiongoza taifa la Misri, lakini anashughulika na watu wa Ibrania, manake wapo ndani ya Israel. Bible inaniambia akawaita wanawake wazalishaji, kwa lugha ya kisasa ni wakunga. Akawaita wale wakunga, manake tena hawa wakunga ni watu wa Waebrania. Unajua kila tribe ama kila kabila lina watu wao linaowaongoza. Kuna wakunga wa Kikamba, wapo wakunga wa Kimijikenda, kuna wakunga wa Kijaluo, kuna wakunga wa Kikuyu, kuna wakunga wa Kimasai. Sasa walikuwepo wakunga, hapa andiko inasema walikuwa wawili, Shifra na Pua. Bible inaniambia Farao akaangalia namna Israeli wanakuja kwa kasi, akajua kile nitasababisha hawa watu nitawanyima nguvu ya kufanya wanavyovitaka, nitawanyima nguvu ya kuzalisha maono. Nani anatafutwa hapa? Huyu ni Musa anatafutwa. Nani anayetafutwa hapa? Huyu ni kamanda wa kukomboa Israeli. Bible inaniambia akawaambia, sikilizeni, wakati mnapowazalisha wanawake wa Kiebrania na pindi mkiwaona tu wanakaribia kujifungua, Shetani anakuaga na timing. Bwana asifiwe. Kwa nini akutime mpaka tarehe za kupokea mshahara ndio aachilie hiyo mikosi? Because he is timekeeper. Truly speaking, devil has ability to control time and season. Why am I talking this? Because devil, he was with God. He knew more about God. He knew all secrets of heavens. And that's why in this earth, this devil has power and authority to confuse your time and season. That's why when other people are planting, you normally relax. Shetani ana uwezo wa kuyakontroli majira na nyakati. Sasa Farao amekula timing. Mwezi wa kwanza hakutokea mimba ilipoingia, in fact 14 days, ndio first 2 weeks hakuinuka Farao. Mwezi wa kwanza hakuinuka pia. Mwezi wa pili sasa kichwa kinaanza kuuma na kichefuchefu kinajitayarisha, Wala hakutokea. Mwezi wa 6 sasa unahudhuria kliniki kule na hata Linda Mama unayo na SHA, wala hakutoka. Mwezi wa 7 hana shida. Umeambiwa kula matunda, fanya kila kitu sawa. Mazoezi umeshaanza kuyafanya. Mwezi wa 8 shetani hajatokea, lakini anatokea mwezi wa 9. Na ndio maana hapa wamama wengi hunusurika kuyapoteza maisha yao. Kwa sababu nini? Shetani anaaja na mwanzo wa mimba, shetani anaaja na mwisho, manake matokeo ya ulichobeba. Farao ameita wakunga akawaambia, mnapowazalisha hawa, kama ni mtoto wa kiume auawe. Kwa nini anataka watoto wa kiume wauawe? Kwa sababu anapalilia mazingira na mandhari ya utawala wake. Shetani amekunyima nguvu ya kuzalisha maono kwa sababu anajua hiyo familia ya kwenu wewe ndio una uwezo wa kuibadilisha. Sijui kama naongea na mwanadamu ako hai hapa leo. Farao anawaambia mnapowaona wako karibu kujifungua, na kama mnapojua fika kabisa wa mama. Sisi wachungaji tunaruhusiwa kupenya popote, hata maternity huwa tunaingiaga chumba cha wamama kujifungulia. Uchungu mwanamke anaosikianga hiyo siku hiyo kipindi huchukua fahamu zake zote, na wengine hudungwa mpaka na sindano ya gens. Sijui kama tunaelewana. Haleluya. Ndio maana wakati ulipokuwa unajifungua uchungu uliasiri saikolojia yako. Baada ya kama dakika 20 15 ndio ufahamu unarudi sasa, unauliza mwanangu yuko wapi? Na hapo ndipo sasa kamanda shetani huchukua doria akakubadilishia mtoto. Labda wa kwako alikuwa wa kike, anabadilisha na kuwa wa kiume. Na hapa ndio madestiny killers wanapendaga sana. Shetani kitu cha kwanza akona season tatu ambazo umwendea mtu. Siku ya kwanza ya kutungwa mimba, siku ya kuzaliwa na siku ya kuolewa. Hizo eneo tatu ndio watu wengi wamefungwa. Ulipozaliwa yupo shangazi, yupo bibi, yupo babu, yupo mjomba, aligombania jina lake uitwe jina lake. Wala hujui chochote, wala hata huwezi kushika ziwa. Akikukosa hapa, ndio maana kuna ugonjwa wa degedege. Huku mnahitaji wa Kenya degedege. Degedege ni ule ugonjwa wa nini, Pastor Joseph? Degedege ni nyuni ama ni nini? Nyuni. Ile mtoto anapindua macho, anaanza kurusharusha miguu, anatoa mapofu. Kitu cha kwanza hapo huwa shetani anaanza kufanya target, kwa sababu alikukosa wakati unajifungua ama unapozaliwa. Lakini sasa unapozaliwa mtoto ametokea, anatafuta namna ya kuua. Sijui kama tunaelewana. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema akawaambia, wakati mnapowazalisha mkiona ni wa kiume uweni. Manake shetani ana uwezo akaingia ndani ya moyo wako, kwa mawazo yako, kwa diary yako, akaanza kueliminate kile kinaweza kukusaidia, akakuachia kitu ambacho hawezi kukusaidia. Wapo watu walipoajiriwa hapa waliongea na wakapanga, mpaka leo ukifuatilia diary yako utakutana na vitu uliokuwa umevipanga. Si kila mtu anapenda kukaa kwa nyumba ya kulipa hapa, si kila mtu. Wengine mnawekanga target, ikifika mwakani nitasanya hela ya kununua ploti yangu. Shetani anaangalia hiyo, anajua sasa huyu Anataka kuvuka. Si kile anafanya, anakunyima nguvu. Maanake ni nini kunyima nguvu? Kama ulikuwa unapata mshahara mkubwa, anaanza kuupunguza. Si kwamba anaupunguza, unaweza kuwa unalipwa 50,000, 100,000 ya Kikenya kwa mwezi, lakini akakupatia majanga, mikosi yatakayosababisha maono yako yasizaliwe. Anaweza akakuwekea ugonjwa wa msimu. Sijui kama tunaelewana. Biblia inaniambia Farao akaongea na wakunga, akawaambia kama ni wa kike muhifadhi hai. Kwa nini Farao anataka watoto wa kike wahifadhiwe hai badala ya kiume? Kwa sababu anajua hawezi, hao wanawake hawawezi kumpingana na yeye. Israel kulikuwa na kasumba na kanuni na kitamaduni ya kwamba wa kiume pekee ndio walitakiwa kuongoza. Aliyekuja akaondoa hiyo protocol ni Esther. Sasa huyu Esther pia si kwamba alifanyika mfalme, lakini alipata neema ya kukaa katika nyumba ya mfalme. Maana ni kwamba maono yako yakikosa nguvu yanaweza kuuawa. Wewe mahali saa hii tukifunuliwa ni roho, unapotakiwa kuwa, hata unaweza kushangaa. Si tuliongea hapa Ijumaa, tukaambiwa ni Biblia kwamba sio wote wenye mbio wanashinda, sio wote wenye akili wanapata, sio wote wenye uwezo wanatajirika, lakini majira na bahati huwapata wote. Kwa nini imewekwa wote? Ni kwa sababu kitu cha kwanza, kila mmoja hapa ana haki ya kuishi maisha ya furaha na raha, lakini kwa kuwa shetani au adui amekuja kufyonza, maana yake kuzuia, maana yake kupunguza nguvu ya kuzalisha kile uko nacho, ndio maana anakuweka mnyonge. Ndio anasema Waswahili kule Pemba kwamba mwenye nguvu mfanye nini? Mpishe. Lakini pia wengine kule Zanzibar wakasema, yeah? Wakasema hivi, maskini mnyanyasa lakini usimnyime haki yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa amechukua timing. Alafu sasa kile anafanya, anaendea wazalishaji. Kuna watu mlichelewa kutimiza maono yenu kwa sababu mliangukia kwa mikono ya wanaosikiliza nini adui anasema. Hujanielewa. Nasema hivi, maono yako yatimie. Unamhitaji mtu mbele yako. Unamhitaji mtu mbele yako. Ndio maana kuna watu watatu wanaohitajika katika maisha yako. Mtu wa kwanza destiny helper, mtu wa pili destiny supporter, lakini watatu kuna mtu anaitwa mentor. Destiny supporter, destiny helper, mentor. Hawa ni watu ambao shetani hupenda kukuweka mbali nao. Kuna wengine hapa labda hiyo miaka mlihangaika, mungelijua mtumishi wa Mungu mapema, maisha yenu yangekuwa yamepenya zamani. Lakini kwa sababu mliangukia katika mikono ya wakunga wanaomsikiliza adui, ndio maana mkanyanyasika. Hukuwahi jua zindiko gani limekufunga. Hukuwahi jua ni jini gani linakukula. Hukuwahi jua ni nini kinachosababisha maisha yako ya kung'ang'ana mpaka pindi ambacho alipokukutanisha na mtu sahihi. Utukufu kwa Yesu. Glory be to God. Biblia inasema Akawaita. Ashukuriwe Mungu kwa sababu hawa wazalishaji walikuwa wana roho ya Mungu. Ni ngumu sana kukutana na mtu ako na roho ya Mungu. Sote ni watu wa Mungu, lakini kuna yule amebeba roho ya Mungu. Ndio maana Yeremia 3:15 anasema, nami nitawapeni nyinyi wachungaji wapendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa hekima, maarifa na busara. Maana si kila mtu anapendeza moyo wa Mungu. Sio kila mkunga aliye na roho ya huruma. Sio kila wifi aliyependa uolewe hapo ni kaka yao. Sio kila mama ushangaze alipenda wewe uanze hiyo biashara. Sio kila rafiki ambaye alifurahia aliposikia umepata mtoto. Sio kila mtu anayefurahia wewe wakati unafanikiwa. Ndio maana Bible inasema na kunukuu ika kwamba wamama walikuwa wakimcha Mungu. Mchana wa leo Bwana kuunganisha na watu ambao wanamcha Mungu, akuunganisha na watu wafanyikazi wenzako. Bwana akuunganisha nao wanaoogopa Mungu, watakao kuwa tayari kuunga maono yako mkono. Maono yakikosa supporters inakuwa ni mzigo. Sijui kama tunaelewana. Ndio maana Mungu kafanya namna ya kipekee hapa. Mpaka leo anatafakarigi sana njia gani Mungu kaitumia hapa. Unajua Mungu alikusanisha nyasi na chanya, positive na negative. Maana kama mume ako na idea, mke huenda akawa ako na ability. Au mume anaweza kuwa na ability lakini mume ako na idea. Kuna mtu unaweza kutana naye, badala ya kusonga mbele ukajipata unarudi nyuma, badala ya kupanuka ukajipata unaendelea kuisha. Wako watu mlikutana nao mkiwa matajiri wakubwa, mkiwa mnaishi maisha ya upeo wa juu, lakini pindi ulipokutana naye maisha yako yakaanza kwenda ndivyo sivyo, kwa sababu hao walikuja kupunguza nguvu ya kuzalisha maono ndani yako. Wakunga wameitwa ni mfalme. Elewa, mfalme ni mtu ambaye ndiye aliye na ngazi ya juu, akisema inatakiwa itendeke. Lakini kwa kuwa Mungu alipenda moyo wa mama wa Ibrania, Bible inaniambia hawa wamama walikuwa hodari. Sema hodari. Unajua hodari ni mtu jeuri wa kiroho, eh? Hodari. Hodari ni mtu ambaye amekuwa jeuri wa kiroho, wala hatishwitishi ni chochote. Mfano mmoja hodari anaitwa Stefano. Stefano anagongwa mawe, anapigwa, lakini bado anasema Yesu ni Bwana. Shadraka, Meshaki, Abednego wametumbukizwa katikati ya moto mkali mno, lakini bado anasema hatuwezi kuabudu sanamu, maana tunaye Mungu anayetusikia. Watu hodari wa mama wa Kiebrania wala hawakungojea msaada wa wakunga. Bible inaniambia kabla Shifra kufika, wamama walikuwa wanajifungua wenyewe, wanakata kitovu wenyewe, wanaosha watoto wao wenyewe. Kabla adui kufika, atakuta umepita katika hiyo maono, atakuta umetimiza maono yako, atakuta umejenga nyumba yako, atakuta biashara inaendelea, atakuta unaendelea kudumu kwa ndoa. Wakati atakapokuja atakuta umeinuliwa, ataanza kushangaa, haulizi nimepitia wapi huyu, haulizi alienda wapi huyu. Kwani hujawahi kutana na watu kijijini kwenu wakakuuliza, hivi uliendaga wapi wewe, mbona umekuwa hivyo siku hizi? Manake wakikuendea kwa mganga wanakuta ni fire. Sijui kama tuelewana. Nguvu ya kuzalisha maono ikikosekana, finish. Utakuwa unakula kama Kama punda aliyefungwa kule katika kijiji cha Samaria. Maandiko yanasema kwamba na alipokaribia mlima ule, akawaambia wanafunzi wake, nendeni mpaka kijiji kinachowakabilieni, mtampata punda na mwanapunda kafungwa. Manake shetani ana uwezo wa kudhibiti maono yako na akakupatia kutosheka hayo maisha unakaa. Mtu ambaye hana nguvu ya kuzalisha maono anakaa kama mfungwa. Licha unatembelewa ni watu wa kwenu, licha unaletewa chai na mkate, licha ya kwamba unapewa na pocket money pale, lakini hauna uhuru. Wanakulisha usife haraka, utesekege. Sijui kama tuelewana. Na ndio Mungu anatafuta watu very creative people. People who can sit and create something. Anatafuta wamama ambao wanaweza kukaa na wakasema, sisi kama wamama wa hapa Heavenly tunataka tuanzishe mradi wa kusababisha injili iende mbele. Lakini shetani ametazama akaona hawa watu kile nitawanyima ni nguvu ya kuzalisha. Anakufungia tu hapo sehemu moja moja. Huendi mbele, hurudi nyuma, unatoshekanga tu hapo. Kuna watu walizikwa na maono yao, walikufa na maono yao. Ahimidiwe mfalme wa mbingu, maana anasema nilichokianzisha mimi kitafanya nini? Lazima kitendeke na kutimia. Kwa nini alichokianzisha ndani yako akitimii? Kwa sababu wamekunyima nguvu ya kuzalisha. Sasa Farao amekuta mbinu ya kwanza imefeli. Shetani hachoki kukufuatilia. Wewe ukichoka kumwabudu Mungu, elewa adui yako achoki kukufuata. Sijui kama tunaelewana. Wewe unaposusia kuja ibada, elewa shetani haja kususia, anakuleta kaburi, anakujaza, anakujaza kiburi, anakujaza, anakujaza, alafu anakutupa kwa kitu ambacho unapenda. Sikilizeni jamani, niwaambieni ukweli. Tumeongea kwa habari ya Methali 29 hapo. Anasema aonywae mara nyingi, lakini akashupaza shingo yake, mwisho wake huvunjika, wala hawezi pata dawa tena. Ukiokolewa ni Mungu kutokana na uzinzi na waesherati, Bwana akunasue kule, unusurike huko. Ulinusurika na ukimwi, kaswende, gonoria na vile vingine unavyovijua. Bwana asifiwe. Ukaokolewa kwa neema. Sasa unaporudi tena kule, ukimwi unakungojea, unapanua mgomo. Kaswende inakungojea, kisonono kinakungojea. Sijui kama tunaelewana. Tembea sana mahospitalini, utakuta waimbaji wamelazwa ni viswende na kisonono kule. Utakuta wengine wana ukimwi kule. Kwa sababu the more unajinasua, unapojiondoa kwa hii madhabahu, umejipeana uhuru wa madhabahu ya giza kukupiga. And that's a reality. Wewe nikwambie hivi, ukitoka kwa mwanaume huyu maana yake ni kwamba umekuwa dormant. Tuliongea hapa kwa habari ya ndoa. Tukasema ndoa iko na elfu ngapi? 4. Si ndio? Jambo la kwanza N. Jambo la pili ni D O E. N ikiondoka inabaki nini? Doa. O ikiondoka oa. Sijui kama tunaelewana. O ikiondoka yani N, tumesema D imeenda. Maana yake D inasimamia daima. Sawa eh? Ingine ni N. No. N. N, si ndio? N inasimamia maana ya nyumbani. D daima. O ombeni. E amani. Sasa N inapoondoka, shetani anawachia doa. Ndio hapo sasa kutokuaminiana hakupo tena. Maanake ni doa. Lakini pia D inapoondoka imebaki oa. Maanake sasa uko Dormant, kila mtu anaweza kukuoa. Oh, ikiondoka ukiolewa sasa umewachika, inabaki a. Manake majuto. Unaanza kusema mtaani, yule binti aolewe, ile nyumba, ile familia ya kwao hawaolewagi wale. Wale wanaume kule hawaowagi, wakagi na wake. Wanapiga wanawake, wanawatesa. Maana kimebaki a. Sasa shetani akaona wanamama hawa wana uwezo wa kuzaa, akaona hapana, nitakachofanya kwa sababu hawa nilitumia nikizani wataniunga mkono, kumbe na wao pia ni Waebrania wameungana na wale. Akaandaa kikosi chake mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua wewe unasalitiwa ni marafiki zako, nakwambia ukweli. Sio kila rafiki unafaa ukae na yeye. Biblia inasema ajifanyie marafiki wengi, anangojea uangamie. Hey. Si kila rafiki unamwambia mambo yako, my friend. Anaweza kuwa amejazwa ni roho, kaongea na ndimi, kila kitu yuko vizuri, lakini elewa kwamba shetani ili akuroge lazima aipate siri yako. Si kama tuelewana. Atakuja kudadisi dadisi wewe mama. Hakwambie wewe, hey, mume wangu kule, atakuchocha my friend, atakuchocha. Hakwambie yule wa kwangu hata afanyi 1 2 3 na wewe utabubujika ya kwa wa kwangu ni mzuri, hata nikimuomba nafasi ya ibada ananipa. Si kama tunaelewana vile. Anapata aha. Wacha nianze kuingiza kitu pale. Akwambia wacha kukaa kijinga jinga wewe, chanuka. Wacha kukaa kaa namna hivyo tu wewe. Ndio sasa umefungua mlango. Sasa maandiko yananiambia ya kwamba akaongea na wao, akaona hawa hapana, hawataki mambo yake, akatengeneza kundi lake, akawaambia watoto wote wa kiume. Mwanzoni nimekwambia anayetafutwa ni nani? Musa. Maono yako ndio yanatafutwa yasizaliwe. Kuna watu mna maono makubwa, kuna watu wachungaji wakubwa hapa nyie. Mna uwezo wa kufanya vikubwa hata kuliko mnavyovionaga kwa TV. Mna uwezo wa kufanya mambo makubwa, una uwezo hata kuamsha gorofa kuliko hata ile ya jirani yako. Lakini shetani anachosababisha ni kusababisha wewe ukose nguvu. Na kuna watu wanazuianga watu kufanya mambo mengine. Kwanza hii mambo ya kurisi mimi naichukia kabisa. Siku moja tulitwa kwa mkao kule nyumbani kwa habari ya kugawanya mashamba na mali zile za mzee. Mzee ni tajiri, kafanya na serikali ya Kenya. Nikamwambia mzee, mimi sitapata nafasi kwa sababu niko na mkutano wiki hii. Akaniambia kama hutapata nafasi uelewe hauna chako. Nikamwambia wala hamna shida. Yesu naye mtumikia atanipa. Si kama tunaelewana. Hiyo wiki wakamaliza kufanya kila kitu, nikaambiwa, nikamwambia wala hamna shida, sikuwa na kinyongo chochote. The following month Bwana akanibariki nikanunua eneo inaitwa Kidondoni. Wachungaji wanakujua kule Kasokoni mbele Kidondoni. Nikanunua shamba pale eka moja. Sijui kama tunaelewana. Mara nyingi vitu vya urithi vinaweza kusababisha ukose uhuru wa kutimiza maono yako. Kwa sababu ukitaka kujenga lazima umuite kaka mkubwa yuko Malindi, mwingine yuko Mariakani, wengine yuko wapi, tena wanakuja kwa wakati wao, kwa sababu umenyimwa nguvu ya kuzalisha maono. Tuliongea last time hapa, nikawaambia ya kwamba mtumwa hana tofauti na mwenye haki, kwa sababu mwenye haki anapokuwa mtoto kuna vitu hawezi vielewa. Sasa huyu jamaa akawaita watu wake, akawaambia ya kwamba watoto wote wa kiume mueni, watupeni kwa mto. Ukitupwa kwa mto utakuwa hai. Leo chukua katoto kako pale, katumbukize kwa beseni, kataishi. Sasa ameamuru kwamba watoto wote, manake msako ufanyike. Kuna muda na kuna mwezi ambao mapepo, kwa mfano sasa hii mapepo yashaachiliwa tayari huko magerezani, eh? Mnaelewa vizuri? Si mwezi wa 10 huu? Tunaingia mwezi wa 11, si ndivyo? Sasa shule zimefungwa kila kitu, hata likizo ndefu, si ndivyo? Mapepo sasa yameshafunguliwa huko. Maana huu ni mwezi wao wa kutafuta sadaka ya kwenda kufanya shukurani kwa mizimu mwisho wa mwaka. Mwanielewa vizuri? Si Bwana akufungue macho uone kile kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mwezi kama ukifika, vita kanisani vinachacha, ugomvi unachacha, masengenyo yanachacha, maana jeshi limeachiliwa. Sasa shetani Farao akaachilia jeshi lake, akawaambia fanyeni msako kila nyumba, mkimkuta mtoto mwanaume chukueni, mrusheni kwa mto. Watoto wote wakaagizwa wafanywe nini? Wapelekwe mtoni. Bwana akapata ufunuo. Huyu jamaa mamake Yesu, mamake nani, Musa, akapata ufunuo haraka, akatengeneza kikapu kizuri na akakiweka lami kule chini, maanake kisiingie maji. Akakitengeneza kwa namna ya kipekee. Nisikilize vizuri, unajua Mungu huwa anakufunulia mapema kabla hatari haijakuja. Hata ninauamini kabisa hayo nayo yapitia, kuna siku moja ulilala ukaota unapitia hayo magumu. Ulilala ukaota, ulitumaniwa mtu ukapuuzia. Nina uhakika shida unayoipitia uliwahi lala ukaona, ulitumaniwa mtu akakwambia ukapuuzia. Sasa huyu jamaa akatengeneza kikapu, akamweka Musa pale, akapeleka katikati ya mto na akakaa pembeni. Alafu sikiliza pia, Mungu pia naye anakuaga na timing. Kumbe siku mamake Musa anapeleka Musa kwa mto, ndiyo siku ya binti mfalme Farao anaenda matembezi beach. Maana yake matajiri hawajui mambo ya mto, hawaelewi, wamezoea maji ya bakuli pale swimming pool. Sasa binti ya mfalme Farao ndo siku hiyo sasa anapelekwa akapigwe ni hewa nzuri kwa mto pale. Sasa wakiwa pale amefika na wajakazi, wanaona kakitu kanatembea tembea, wakiangalia katoto kazuri kako pale. Sijui kama tunaelewana. Ndio maana nimetangulia nikakwambia kwamba kuna watu ambao ulikutana katika mikono yao mibaya, walikupokea wenye mikono mibaya, ndio maana ukachelewa kufunguliwa, ndio maana ukachelewa kufunguliwa kipawa, ndio maana ukachelewa kufunguliwa baraka zako. Sasa wakati ulipofika umetupwa kwa mto, kumbe Bwana kaandaa mtu atakaye kupokea vikwatani, kumbe Bwana kaandaa mtu atakaye kuja kukutoa machozi, kumbe Bwana kaandaa mtu atakaye kupokea aseme ni wa maana. Hakuangalia hali yako, hakuangalia mazingira yako, hakuangalia harufu yako. Lazaro ananuka, lakini Yesu hakusikia harufu, Yesu alisikia uhai. Maandiko yananiambia binti mfalme anaenda akakutana na katoto, akakaribia, akachukua mtoto Musa. Bwana akukutanishe na watu ambao wataelewa maono gani uko nayo. Na wewe ni kama ni mume, Bwana akupatie maono ya kuelewa nini mkeo amebeba ndani yake. Kama wewe ni mke pia uelewe maono gani mume ako nayo, na uanze kuyaunga mkono. Sasa uinuke na yeye. Nisikilize vizuri mpendwa, anielewe vizuri. Huyu binti akachukua mtoto huyu akampeleka mpaka kwa nyumba ya Farao. Sikiliza wewe, mfalme ndo akatengeneza hii, akasema watoto wote wa kiume watupwe kwa Musa. Naye huyo Musa ameokotwa kwa mto aliyowekwa. Sasa ameletwa ni binti yake. Hebu niambie sasa, kama binti yake hataikanusha huyo mfalme. Sijui kama tuelewana. Haleluya. Katikati ya watu 10,000 Bwana ana uwezo wa kukutetea. Katikati ya kalenda zao wakisema tutaenda kuua hiyo familia, kwani hamujawahi ona ajali imefanyika mtu mmoja akabaki hai? Kwani hamujawahi ona wengine wote wanalia, Wewe bado uko na amani. Musa akachukuliwa, akaanza kuishi maisha mazuri, anapewa maziwa, anapewa maziwa. Ndio maana ulipokuja kwa hii madhabahu, Roho wa Bwana alijifunua kwa mtumishi wake, akajua kuna karama ndani yako, akaanza kukulea, akaanza kukulea, anakunywesha maziwa mpaka ilipofikia sasa Musa amepokea, sasa amepata nguvu, amerudi, maono sasa yamerudi. Sijui kama tuelewana. Kuna kipindi inafikanga ya msukosuko, usipopata mikono mizuri. Sikiliza vizuri, kitabu cha Yeremia anaongea, anasema ya kwamba enda mpaka katika nyumba ya mfinyanzi, na hapo utampata mfinyanzi akifinyanga chombo. Chombo gani kinachofinyangwa? Ni chombo kilichoharibika. Nisikilize nikwambie, kuna nguvu ya kuzalisha maono unayohitajika kuwa nayo ili mabadiliko yaonekane kwako. Unahitaji nguvu ya maono, nguvu ya kuzalisha maono. Inaongea na mtu mahali hapa ambaye umekuwa ukijiuliza, kwa nini ibada ninaenda? Kwa nini kufunga ninafunga? Mbona ninaenda kila wakati lakini bado niko pale pale? Nguvu ya kuzalisha ulichonacho ndio unahitajika leo. Kuna watu walidungwa family plan za kiroho hapa. Kazi ya shetani ni kuja kukudunga, kuua hiyo maono ndani. Ndio maana nimeitumia kauli hii kwamba wakati ulipokuja labda huku Mombasa, mikono ile uliangukia ya kwanza, ile mikono ya kwanza uliyoiangukia ilisababisha maono yako yakazoofika. Sijui kama tunaelewana. Unajua, unaweza kuwa una maono ya kuwa rais, lakini ukaangukia mikononi mwa mwenyekiti wa kijiji. Maono ya urais yatatimia? Ati hivi mwenyekiti wa kijiji huku, mwenyekiti wa kijiji kule ni chief. Chief, asante chief. Kule Tanzania ni chief. Sasa wewe maybe Moses, sasa una maono ya kuwa president au governor, alafu unakuja unaangukia mikononi mwa mzee wa mtaa. Eti ndiye mtakuwa mnatembea na yeye anakushauri, mzee wa mtaa. Utafikia president? Bwana asifiwe. Sasa sikiliza ile calculation Mungu aliifanya hapa ya kipekee. Musa ndio anatajika kukomboa Israeli. Sasa Mungu anamleta Musa katika nyumba ya upinzani wa Israeli. Sijui kama tuelewana. Yaani mfalme na mfalme wanakutanishwa. Alafu Farao akapigwa na upofu, hakuelewa. Sasa Musa maono anaendelea kutengenezeka ndani yake. Siku moja akakumbuka, lazima nikomboe nyumba na watu wa kwetu. Bwana asifiwe. Hallelujah. You need the power to produce vision. Hallelujah. Hawa mama walikuwa hodari mno. Sijui ni nini kimekuwa kikizuia maono yako. Na unajua kwa Mungu hakuna kuchelewa. Inaweza kuwa bado miezi miwili mwaka uishe, lakini ndani ya miezi hili Mungu akafanya muujiza ambao utakushangaza sana wewe. Nikwambie tu ukweli, ukiamini na ukielewa, kuna vitu vinaweza kufanyika kwako hata wakukatae. Niliambia watu wengine mahali, niliongea hili pia kwa wengine hapa wanaozani wakitoka kwa Pastor Obongo eti wameondoka na msaada. That is wrong. Na hiyo ni uongo wa shetani. Kwa sababu Mungu aliyekusababisha wewe ukuje kuwa msaada ndiye huyo Mungu atasababisha mwingine akuje. Kwa Mungu hakunanga kiti akija kaliwa. Ukiamkia mwingine anaingia. Sijui kama tunaelewana. Haleluya. Haleluya. Hata wewe mwimbaji ukisusia wengine wanainuliwa.
Wewe mcheza keyboard ukisusia, mwingine analetwa. Nasema wewe ukisema siendi, mwingine anakuja. Simama kwa miguu yako. Nguvu ya kuzalisha maono. Kuna watu mna maono makubwa sana hapa. Kuna watu hapa saa hii mnatakiwa muwe mko katika nafasi kubwa sana. There are people here as we are talking now, you are supposed to be in a different levels. Unatakiwa uwe uko katika kiwango kingine sana, lakini kwa sababu alitoa hiyo nguvu iliondolewa kwako, Bwana anaenda kuiregesha tena. Oh, rimayanda la baba boshi de baris. Unajua ni maono gani uko nayo? Wengine mnatamani sana kumiliki gari zenu. Wengine mnatamani sana kulimiliki nyumba zenu. Kuna watu hapa wana biashara wakubwa sana. Unahitajika uende Dubai kuleta mzigo uuze Kenya. Unahitajika uende Dar es Salaam, Dodoma. Unahitajika uende hata na China kuchukua mzigo, hiyo stock iongezeke. Lakini shetani ameondoa hiyo nguvu. Amekuacha tu hapa. Umekuwa ukitembea tembea tu Mombasa. Kuna nafasi unaweza kuenda. Na watu mnahitajika kutembea katika upeo wa kipekee. Oh God. Labda sasa watoto wako wanaosoma katika shule hizo za mtaani wanatakiwa sasa wanasoma zile skuli nzuri nzuri za wabosi. Oh, leboshi bahanda ya baba siadikai. Kuna watu walikuja Mombasa hii wakiwa na maono makubwa, lakini nguvu ya maono ikaondolewa. Kunaye Mungu. Wewe ni mwema Yesu, unisikie napozuru wengine. Sema Yesu, imba Yesu, oh, sema Yesu, asema Yesu, Yesu, sikie napozuru. Hey. Oh, muite Yesu, imba Yesu, hey. Bwana wangu, usinipite Mwokozi, unisikie Bwana unapozuru wengine. Usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie Bwana unapozuru wengine. Hey, sema Yesu, imba Yesu, Yesu, asema Yesu, imba Yesu. Rabababoshetelebosa. Aita Yesu, imba Yesu. Yeah. Unapozuru wengi, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite, sema Yesu, imba Yesu. Shelelelebosa. Ainua sauti, sema Yesu. Mwambie Yesu, usinipite leo, unisikie maombi yangu. Bwana, asema Yesu, mwambie Bwana Yesu, unapozuru wengi, sema Yesu, aimba Yesu, tunakupenda Yesu, unapozuru. Hakuna kama wewe Yesu, sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, kama wewe. Sema sijaona Bwana wangu namna hii, Bwana wangu Yesu wangu, Yesu, Yesu, Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, Yesu, unastahili kuabudiwa. Ni nani kama wewe? Mwambie Yesu, Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu, Bwana unastahili kuabudiwa. Nataka uamini kwamba Yesu anaweza. Uamini kwamba Yesu, nataka uamini kwamba Yesu anaweza. Maishani mwako uamini huyu Yesu anaweza yote.
Amini leo anaweza. Yesu. Maono yako yamefungwa, amini sasa yawezekana. Oh, kazi yako haisongi mbele, amini sasa yawezekana. Oh, Baba Yesu, hali ndoa yako hauna amani, amini sasa yawezekana. Baba Yesu, oh, nataka uamini kwamba Yesu anaweza. Bwana Yesu, oh, nataka uamini huyu Yesu anaweza. Bwana, oh, kwamba Yesu kwamba Yesu kuponya magonjwa yote. Bwana Yesu kusababisha maono yatimie. Bwana Yesu kutimiza maono ya kanisa hili. Bwana Yesu hata kumiliki kiwanja chetu. Bwana Yesu, tunapoinuliwa. Bwana Yesu, sema Bwana Yesu tingimalo. Bwana Yesu atingimalo. Bwana Yesu uinjore, atingimalo. Yesu uinjore, atingimalo. Selelelebosa uinjore, atingimalo. Yesu uinjore, atingimalo. Lebebe shetelebosa. Nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa nawe Yesu nitaweza. Nikiwa nawe katika huduma, nikiwa nawe Yesu sitachelewa. Yesu wewe. Hebu fungua kinywa chako sasa, dakika 5 hizi. Penya katika ulimwengu wa roho sasa, katika jina la Yesu. Kataa kila nguvu ambayo iliondolewa ya kutimisha maono yako. Anza kudai sasa hiyo nguvu. Ninajua ulikuja Mombasa ukiwa na mipango mizuri, ukiwa na maono makubwa, ukiwa na mipango mikubwa. Hebu kataa hiyo roho iliyokuja kwa siri, iliyokuja kwa siri ikavunjwa ndani ya Mungu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa kinywa chako mwenyewe. Maandiko yananiambia kwa kinywa chako utakiri, kwa moyo wako utaamini. Mwambie tu Bwana, achilie hiyo nguvu, nguvu ya kusababisha maono yatimie katika jina la Yesu. Hiyo level sio yako, hiyo kiwango sio yako, hiyo kiwango sio yako, hiyo kiwango.
Sio yako wewe, kuna kiwango ambacho Bwana anatamani ufike, lakini wamekunyima nguvu ya kufika. Hiyo speed governor waliokuwekea, vunja sasa hiyo roho katika jina la Yesu. Anza kukamata hiyo maroho, hata kama ni maroho ya kwenu, ni maroho yaliyotumwa, anza kupiga hiyo ufalme wao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Piga hiyo ufalme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga hiyo ufalme, hiyo inaovua hiyo nguvu, hiyo inaonyonya hiyo nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, piga hiyo roho inazuia maono kuendelea, inatumia maono kuendelea, inasababisha maono yasitimie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga hiyo roho, piga hiyo roho, hiyo nguvu iliyochukuliwa, anza kuidai sasa, anza kuidai sasa. Hiyo nguvu aliyochukua, hiyo nguvu aliyochukua, hiyo nguvu aliyochukua, hiyo nguvu aliyochukua, ianze kuidai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Dai hiyo nguvu aliyochukua kwako, aliyochukua kwako, hiyo nguvu aliyochukua, anza kuidai sasa. Nguvu ya kutimiza, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu ya kutimiza hayo maono, hayo maono, hayo maono, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu inashuka, hiyo nguvu inakutembelea, hiyo nguvu inakutembelea ya kuzalisha hayo maono, hayo maono, hayo maono, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Dai hiyo nguvu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nguvu aliyochukua, hiyo nguvu aliyochukua kwako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Lazima maono yako yatimie, lazima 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 yatimie. Maono yako lazima yatimie, lazima yatimie, lazima yatimie, lazima yatimie kwa jina la Yesu. Endelea kuomba tu, endelea, endelea, endelea. Kuna kitu kinafanyika. Endelea, endelea. Kuna kitu kinafanyika. Endelea, endelea. Kuna kitu kinafanyika. Ipo nguvu ya Bwana hapa, ipo nguvu ya Bwana. Lazima yatimie, lazima yatimie, lazima yatimie, lazima yatimie, lazima yatimie, lazima yatimie, lazima yatimie. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima yatimie, lazima yatimie, hiyo lazima yatimie, hiyo ni lazima yatimie kwa jina la Yesu. Kile walifunga, kile walifunga, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Yes, yes, endelea. Kuna kitu kinafanyika. Endelea, penya, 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 penya. Kwa jina la Yesu, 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 jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Baada ya biashara yanafunguka sasa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Inua mikono yako sasa. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Nataka niombe na watu ambao wanasema, mchungaji, ni kweli kabisa nimekuwa na maono ya kufanya vitu vikubwa, lakini kila nikijaribu imebaki hatua moja nifanikiwe, yanazuka majanga.
Na najipata ile pesa nimewekeza yote inaingia kwa hiyo majanga. Kimbia hapa mbele. Niko na dakika chache mno. Kimbia hapa mbele. In the name of Jesus. Just come. Just come. Nimejifunza kutobembeleza na kulazimisha mtu muujiza. Come. Umekuwa na maono ya kufanya jambo fulani, na kila ukijaribu imekaribia hatua chache, hiyo kitu inakuwa diverted.
Songa mbele.
Come.
Songa mbele kwa jina la Yesu, songa mbele. Ukiwa na hali hiyo, songa mbele. Bwana akuhudumie, songa mbele mpendwa.
Just come.
Songa mbele.
Just come.
Songa mbele kwa jina la Yesu.
Ninaita mara ya mwisho. Nimesema napenda kuenda na time. Ngoja studio kidogo.
Songa mbele uliye na hali hiyo.
Nataka niwafundishe kitu kimoja. Wakati neema ya ukombozi na kufanya miujiza inaposhuka, ukidelay hata unione baadaye, nothing will happen. And that's the principle of God. And that's why palikuwa na birika Bethfage. Malaika alikuwa anashuka kuyatibua maji. Aliyepenya aliweza kupona. So wakati wa neema kama hii, wakati malaika yuko kazini kuwahudumia watu, unapofanya moyo wako mgumu, lakini baadaye ukamuona mtumishi wa Mungu labda kama mimi, uelewe sasa nitakuwa nimetoka katika upeo huo.
Hallelujah.
Jamani, tunaelewana?
Yes.
Kuna kipindi inyonge kidogo. Yeah. Kuna kipindi neema ya Mungu inashukaga. Niwafundishe watu wa Vikwatani. Na hivi ndivyo ninafanyaga kazi kule Tanzania. Na hata ikiingia ndani yako utakuwa unatembea na Mungu. Wakati wa intercessory kama huu, maanake ni kwamba ni nguvu ya Mungu inapofanya kazi na yule mtu anayekuwa amesimama kipindi hicho.
Oh yes.
So wakati ameshuka, maanake ni kwamba umepitwa ni hiyo neema. Baadaye ukamuona anakuaga ni kama ni yeye sasa unamuelezea. Sijui kama tunaelewana. Na ndio maana baada ya kumuelezea anakupatia tarehe za mbele. Kuliko sasa ungekuja malaika angekuhudumia instantly. I don't know if you are getting me right. And that's why nimejifunza sipendi kuforce na kuwalazimisha watu. Wakupokea atapokea.
Amen.
Kwa sababu mbingu inapokuwa wazi kwa ajili ya jambo fulani, inawezekana umekuwa ukijaribu lakini Mungu kaleta suluhisho hilo jambo. Maana tunapoongea hapa sio sisi tunaongea, ni Mungu anasema.
Yes.
Sijui kama tunaelewana. Sasa baadaye ukimtafuta apostle utakuwa unaongea na apostle, utakuwa uongei na Mungu tena.
Amen.
Mpaka sasa apostle akupangie siku 5 aingie maombi ndio aje akufanyie huduma. I don't know if you are getting me right.
Kupata.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa tuinuke katika rank fulani. Lazima tuinuke katika rank fulani. Neema kama hii inaposhuka ikimbilie.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mbingu ziko wazi kuhudumia aliye tayari.
Amen.
Nimesema wale ambao mmekuwa na maono ya kufanya jambo fulani. Inaweza kuwa ni ndoa, sijaweka nukuu pale. Inaweza kuwa ni kununua plot, inaweza kuwa ni kuanzisha biashara. There are people here, kila wakianzisha kitu kinakufa, kila wakianzisha kitu kinakufa. Unajua Holy Spirit ana uwezo wa kunifunulia na akaniambia nani na nani, inawezekana na nakuanga katika level hizo. Lakini don't wait for that because that will not help you. Okay, the Lord can talk about you, ataweza kuniambia jina lako, shida yako, okay, it is sawa. Lakini general hivyo tunavyokuja general hivyo, kuna kitu Mungu ana impact cha nguvu sana. Sijui kama tunaelewana.
Amen.
You are getting me right?
Oh yes.
Unajua kuna private na kuna public.